Marhaba, ujambo? Karibu.
Karibu. Sasa
Utoe sauti.
Naitwa Aisha Ali.
Aisha, shika hiki wakati Tu.
wewe una miaka mingapi?
18.
Unangoja umefika.
Umefikisha lini miaka 18?
Tarehe 10
Mwezi wa ngapi?
uliopita.
Uliopita ni mwezi gani?
Watatu.
Kwa hiyo umezaliwa mwaka gani?
2008.
Mm. Wewe unaomba kazi gani? Umekuja kuomba kazi gani?
Customer care.
Umesoma tangazo vizuri? Linasemaje?
Kulikuwa kuna nafasi ya customer care na moja nilisahau. Then vigezo ilikuwa ni ajue Kiingereza, uwezo wa kusimamia na pia kingine.
Sasa wewe mwenyewe una interview alafu vigezo umesahau.
Sasa mimi nitakufanyaje?
Kwa hiyo sisi tunakusaidia.
Nitakufanyaje interview wakati hujui requirement?
Vigezo hujui.
I know navijua, lakini I'm not sure yani kwamba naweza nikitaja afu nikawa siko accurate na nilicho.
Kwa hiyo sasa mimi ndo nikutafutie au?
Hapana.
Kwa hiyo tunaendeleaje na interview sasa? Because we are stuck.
Eh, sitaki.
Yeah, we are stuck.
Okay. I think
Do you have a smartphone?
Yeah.
Ah, chukua toa, angalia tangazo.
So,
Kwa sababu huu sio mtihani, so you check. Angalia tangazo tena, angalia vigezo. Now let's talk.
sawa.
Mbona hujampa nguo yake amekuja kwenye interview na muonekano wa kinani? Wale wa mabaibui ndio unawararuaga. Hmm? Wakiwavaa vibaya ndio unawachapa.
Vigezo ni experience, leadership skills na English.
Okay. Nakusikiliza.
Yes.
Yes, nakusikiliza. Mimi nimeshaweka tangazo, si ndio? Nimeandika nachokitafuta. Wewe si ndio umekuja? So nakusikiliza. Sasa sijui kama ukirudisha hiyo simu utaweza ku
Hiyo simu yako kaa nayo. Umeambiwa uso mtihani.
kaa nayo, huu sio mtihani.
Uso mtihani. Umekuja kwa ajili ya kuomba kazi.
Najua mnasumbuliwaga huko kwingine, mnafikiri interview sio mtihani. Angalia requirements zinazotakiwa, present to me.
Wewe ulivyoliona hilo tangazo ulijiona una vigezo.
Yeah.
Sasa mbona unaanza kustaki staki kama ulijiona una hivyo vigezo unavyo? Na tena vilitakiwa viwe kichwani kwako, yani sio hatukutakiwa tukwambie toa simu, jikumbushe.
Wewe una elimu gani?
Form four.
Form 4. Kwa hiyo umesoma darasa la kwanza mpaka la saba, alafu ukasoma form 1 mpaka form 4.
Ndio.
Na mitihani ulikuwa unafanya, si ndio?
Yeah, ndio.
Na umefaulu hiyo mitihani, si ndio?
Ndio.
Shuleni ulikuwa unalipa au unalipwa?
Shuleni nilikuwa nalipa.
Mm, unalipa. Lakini umekuja kuomba kazi ili ulipwe, si ndio?
Yeah.
Lakini ukaona muhimu wa kujiandaa na hii interview. Ila shuleni mnasoma hadi usiku ili mjiandae kufaulu, si
Hapana.
Na mnalipa.
ndio? Na mnalipa. Lakini hapo nataka ulipe ujiandae, kwa sababu hata ukumbuki requirement tatu tu tulizozitaja hapo umeshindwa kuzikumbuka. Lakini mitihani saba nane mnakremisha, mnahangaika usiku kucha ili mfaulu. Three. Hili tangazo nimeliweka very simple, direct. Only three requirements nimeweka. Umeshindwa kuzikumbuka. Lakini umesoma la kwanza mpaka la saba, form 1, form 4 umefaulu. Masomo saba nane umekumbuka kila kitu. Hata kukremisha umeshindwa vitu vitatu. Hivi kwa hiyo una expect mimi nitaamini kwamba unaweza ukaweza kufanya kazi yangu? Kama vitu vitatu umeshindwa kuvikumbuka, utaweza kukumbuka vitu zaidi ya 100 vya ofisi yangu? Sidhani. Hiyo kuniconvince hapo itakuwa ni ngumu sana.
Vitu vitatu. Only three requirement ya kitu ambacho kimekuleta hapa. Umetoka hapa?
Kidogo.
Yaani umetoka huko mpaka hapa. Ulikuwa kwenye basi, si ndio?
Anatokea wapi?
Kigogo.
Kigogo.
Yaani muda wote kwenye basi ulikuwa una simu, ungeweza kuchukua nini ufanye ujikumbushe, naenda interview, nianze kuandaa presentation yangu vizuri.
Nikasikia Kigogo.
All the time. Umekaa hapo nje wakati unasubiri, ungechukua simu. No. Hamna idea hiyo kuja akasema, naenda kuongea, naenda kwenye interview, ngoja nijikumbushe ili niweze kujipresent vizuri.
It's like I didn't expect this.
What do you mean you didn't expect this? This is an interview. What would you expect nini?
Sasa tuambie.
Sijaelewa.
Maybe kulikuwa kuna questions maybe suited kwamba nikiingia nitauliza about this and this and this. So I didn't expect kwamba
What were you expecting?
yani like maybe you have questions ambazo nikiingia.
Yes, I have questions. Are you the person I'm looking for? That's question number one. Do you know who I'm looking for? Do you know who I'm looking for? Do you know who am I looking for?
I had
A person with, yeah, exactly.
experience in leadership and
Sasa mbona hivyo vitu ambavyo ndio very very basic vimekuleta hapa umeshindwa kuvijibu?
That's my first question.
Nilikuwa na expect maswali. Swali la kwanza ni hivyo vigezo ambavyo viko kwenye tangazo.
That is a question.
Sorry, Aisha.
What's your name? Aisha.
Yes.
Aisha, you look smart, but maybe you're not thinking smartly. If you look smart, but you're not thinking smartly. If you expect questions, then you're supposed to prepare for the questions. So what did you prepare? So forget my questions. Today, what did you prepare for me? Maybe tuanze hapo nikusikilize. What did you prepare for me?
I prepared information about myself.
Okay. About yourself. Information about yourself.
Yeah.
Why do I want to know about yourself?
I mean like introduction of me and
Do you think I want to know your introduction?
Yeah, of course.
Why? Why do I want to know your introduction?
How can you employ a person you don't know?
Do you think I care? That this is where it gets confusing. Okay, why are you here?
I'm here to
No, why are you here? Really, why are you here? What led you to come here? Nitakusaidia because you're looking for a job, right? Okay, what job are you looking for?
Customer care.
Yeah, which we had an ad for, right? Si ndio? The ad, what did it say? We are looking for who? A person with those qualities, right? So what do you think we are interested to hear?
Hmm?
Unafikiri sisi tunataka tusikie nini kutoka kwako leo? Kuhusu nini?
Maybe my experience and maybe how I use my English.
That's all. So vingine vyote I'm not interested. See, interview is not about you, it's about us. Si umeelewa? Mimi ndo nina shida, sio wewe. Si umeelewa?
Yeah.
Do you understand what I mean? Najua ni shida, but understand, interview mwenye shida ni employer anayetafuta wafanyakazi au msaidizi, sio wewe. Wewe umekuja hapa ukiwa na solution. So wewe ukija hapa unatakiwa unipe nini? Solution. I'm the one with the problem, ndio maana nimeweka tangazo. Kwani wewe ndio uliweka tangazo?
No.
Exactly. I'm the one who has a problem. Nahitaji mtu huyu akunisolvia these problems. Kwa hiyo wewe unapokuja hapa unatakiwa utalk about my problems, not your problems. Sasa ukiniambia sijui introduction yangu sijui nini au prepare it about me, I don't care about you. I care about my problems because I pay people to solve my problems. So when you come here, you need to talk about my problems. Hmm? Sijui umenipata? Sisi tunatoa ajira lakini tunawasaidia pia kuwapa elimu kwa sababu this is the problem. Watu wengi wanakuja interview hapa hawajui wanachokifanya. Of course siwalaumu. Niseme mfumo mzima Tanzania wa careers, mambo ya fursa na nini hauko sawa. Tunaweza kusema sisi ni nchi changa. Kwa Kwa hiyo kwanza mnakuja hapa hamko tayari, hamko prepared huko chuoni mlikotoka au mashuleni, hamjapewa enough knowledge ya kutosha kuhusu interview, ajira. Nyinyi wenyewe hamna jitihada zote mnazozifanya. Kama hivyo nimekwambia, wewe umesoma mpaka form 4, umefanya mitihani, lakini hata kufikiria tu kwenye interview kesho naendaje pale, lazima nijiandae, but you don't look prepared, alafu unataka ulipwe. Si umeelewa? Interview is not about you, it's about watu wanaotafuta mtu. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye research, ujiandae kuzungumza matatizo ya watu. Interview ni kama dokta na mgonjwa, right? Wewe ukienda hospitali, mazungumzo yanakuwa yanamhusu nani? Dokta au mgonjwa?
Mgonjwa.
Why do you think mazungumzo yanamhusu mgonjwa?
Kwa sababu yeye ndio mwenye tatizo.
Exactly. Yeye ndo anatakiwa tatizo lake liwe solved, right? Who's paying?
You.
There you go.
I mean, mgonjwa.
Yes. So between me na wewe hapa nani mgonjwa?
Wewe.
Exactly. See how simple that is? So unapoenda interview, hautaki uende kinyonge kama vile wewe ndio unahitaji msaada. No, mimi ndio nahitaji msaada. Then you prepare kuzungumzia kuhusu how you gonna solve my problems. Tumeandika hapo leadership skills. So tell me about leadership skills. English. Ongea Kiingereza. Umeelewa? Experience. Talk about your experience. This is simple. Hivi vyote ungeweza kujiandaa jana, juzi, perfect. Ungekuja leo unatiririka tu. Una smile, of course umevaa vizuri, you look smart. But lazima ujiandae. Interview sio kukurupuka. Watu wengi wanakuja kwenye interview wanakurupuka. Yaani wengine hadi wana degree unashindwa kujielewa. Mtu kakaa chuo kasoma chini ya mti, chini ya maji, kachukua mabumu, amefanya nini? Lakini kujiandaa kwenye interview siku moja tu hawezi. Anakuja hapa hajielewi, hata kazi yenyewe haijui inaitwaje. Sasa mnasaidia, tunawasaidiaje? You know, it's just ni sawa unaweza kusema hampewi haya maarifa, but huu pia ni uzembe. Huwezi kupoteza lako unatoka that far hata kujiandaa. Hmm? Do you get it now?
Yeah.
Do you understand?
Yeah.
What do you understand?
I had to prepare myself on based on what you need.
Yes, we were looking for, yeah.
That's
Hmm?
That's what I understood.
Okay. So what can you say now?
Okay.
Inua hiyo usiweke chini ya simu, itakuwa inapiga kelele. Yeah.
Okay. Starting with my experience, I worked at Thermomax Food Factory as a receptionist for almost 1 year. Last year. And also it's in my ability. Then about English speaking, I can use it also. That's it.
What attracted you to this opportunity?
What attracted me?
Yes, because clearly you don't have the requirements. So what attracted you to this opportunity? What made you apply for this position?
I like it.
Hmm?
I just liked it.
What do you like? You can't just like something. There's always a reason.
I think depending on jobs I've done, I like, I mean, I like customer care, and that's why I applied for it.
But you don't have the requirements.
Leadership skills, not yet. Well, at least you have not been able to demonstrate. Experience, nimesema ni almost ukichanganya zote ni mwaka mmoja na miezi miwili, si ndio?
Yeah.
So it means you started working when you were 17.
Yeah.
When did you finish form 4?
2024.
So you don't, even the experience itself is not enough. When someone says experience, it has to be more than at least minimum 2-3 years. But then leadership, hence the salaries is that amount. Why should I give you this job? Or why should I give you an opportunity if you don't have all those requirements?
Because I believe I can do better.
Believe you can do better.
Yeah.
So let me ask you a question. If you were me, yeah, and I am you, what would you do? Think carefully. You're the owner. You're looking for that person, and I'm you, saying that no requirement, young, don't have experience, but I'm saying you believe you can do the job. What would you do?
I
You're the owner, you're the boss.
I think I'll check on you.
Hmm?
I will check.
What would you check?
Amjipendelee.
What would you check? Wacha nisikie. What would you check?
Like I can give you a try. Maybe you work for 2 or 3 weeks, then I check on you.
Okay, so you give me 2 to 3 weeks to work to check and pay me. Huh?
Not the exact salary.
Not exact.
Because it's check. I'm checking.
Yes.
So I want to pay the exact salary as you are going to be paid.
Or pay me how much?
No, it depends.
But I have other candidates. You have other candidates who are closer qualified than you. Why should I pay someone even 10,000 to check them and I'm not sure? Because now I'm not sure, right? You're not sure, isn't it? So why pay me if you're not sure and the other people who are closer to what I'm looking for? Hmm? Why?
I think it's because of the confidence shown.
Confidence. Do you think I pay? Do you think I'll pay you because of confidence?
That's why I said
Or do you think all employers pay their staff because of confidence?
No,
But what do they pay for?
maybe accurate and active working because of their works.
Hmm? They what?
Their works.
Words or works?
Works.
Kazi zao.
Yeah.
Yeah.
Well, there you go. That's your answer.
I was speaking of like why I favor you.
Yeah, you can favor me, but why pay me?
Because pay is not necessary.
Hmm.
But I just thought.
Ngoja nikuulize mfano mwingine. Kama unaenda hospitali unaumwa, alafu unakutana na mtu ambaye unaambiwa huyu sio dokta, lakini anaweza akakutibu. Vipi? Unaambiwa sio daktari, hajasomea kabisa udaktari.
No, just mwambie ninafanya majaribio.
Yaani Alafu wewe unaumwa kweli. Vipi utakubali akutibu? Anakwambia "Ah, ndio najaribisha." Anakutibu kwa majaribio, vipi utakubali?
Hapana, lakini hospitali hiyo ipo kwa full students.
Yeah, but wako under a doctor. They work under supervision as a doctor. So wao wenyewe.
Ndio maana tumesema
But also wako under supervision. But also wale hawalipwi the same. Wengine ni wako kwenye field. Lakini pia it depends if they are looking for what wa field. It's like mi nimesema natafuta doctor, huwezi ukaja wewe mwanafunzi unaitafuta apprenticeship au unatafuta work experience alafu ukasema I can do it. Me, I'm looking for an experienced doctor. Sijui umeelewa tofauti yake. Mfano huu wa kwako, sisi tulikuwa tutafute mwanafunzi, tunatafuta full doctor qualified. So now unataka tubadilishe tulichokuwa tunakitafuta to accommodate you ambaye hauna hizo requirement. Now that's not our problem, that's your problem. Au hujaelewa?
Nimekuelewa.
We are looking for a doctor, sio mwanafunzi. Umeelewa? Huwezi ukaja mwanafunzi unaitafuta work experience au field ukasema na hiyo only works kama tungesema tutatafuta trainees. I think wewe una fit kuwa trainee definitely 100%. Potential za kuwa trainee unazo, you can una niseme nini, you can express yourself, at least you can try to express yourself. Seems unapenda kazi za customer service, but most girls do. Wasichana wengi wa Tanzania wanapenda for some reason. Unaweza kidogo ukaongea Kiingereza which is not bad, uko presentable. So I think as a trainee unaweza ukawa trainee, but sio kuomba kazi kama hii. Hii kazi ni ya mtu ambaye ana experience, sijui umeelewa. Trainee yes, but hii ni ya mtu ambaye ana experience, which means sasa hizo ni terms zingine. Unataka kuomba nafasi kama trainee ujifunze, that's a different case. Umeelewa? Do you get it? What did you get?
Nimeelewa kwamba and basing on who I am ni kwamba sija qualify kuwa yani perfect, yani siko perfect kuwa mtu ambaye mnamtaka, but I can be a trainee, kwamba naweza nikawa mtu ambaye ninajifunza, ni kama ningekuwa na apply for that ningekuwa sahihi.
Yeah, because you don't have all the requirements. And you yourself, you've said it. Tunahitaji leadership skills, tunahitaji experience. You don't have the experience, una leadership skills bado. So you need time. You need time na experience kujifunze. Do you want that? We can talk, but sio kwa hii position. Umeelewa?
Yeah,
That's your decision now.
it's fine.
What is fine?
I want that kuwa trainee. I'm ready for it also.
Okay. Una swali kwake?
Mimi na ushauri tu kwake, bado ni mdogo na ameanza mapema kujipambania. Kwa hiyo hilo nampongeza. Wasichana.
Vijana wengi wanasubiri mpaka mwendo wakishaumaliza ndo wanakuja kuanza kulialia huku na kutafuta kazi yoyote, ujuzi hawana. Kwa hiyo wewe una chance ya kutengeneza ujuzi. Umefika stage kama hivyo, unaongea Kiingereza kizuri hapo, umefanya fanya hiyo kwenye hizo sehemu ulizosema, experience yako ya mwaka sio mbaya kwa stage uliopo, uko kwenye nani nzuri. Sasa ongeza nguvu, usikimbilie sana hela. Hela zinavutwa, hazitafutwi. Yaani wewe ukitafuta hela hutazipata, lakini ukijitengeneza pesa zitakutafuta zenyewe. Kwa unapofika sehemu kama hii, unaongea experience yako ya miaka 3 na unaongea, yani mtu anaona kabisa conviction, huyu mtu vitu anavijua, anavielewa, hela inakuja, si umeelewa eh? So hivyo wengi wanatafuta sana hela kwa nguvu, ujuzi hawana, uwezo hawana. Sasa wewe tafuta uwezo, tafuta ujuzi, hela zitakuja zenyewe hivyo.
Zenye. Asante kwa ushauri.
Karibu.
Okay. Sawa, nitakupa majaribio ya training. Sawa. So,
Unaishi na nani?
Na mama.
Oh, uko nyumbani? Okay.
no, pekee.
Kwa nini umeishia form 4?
Na mdogo wangu.
Unataka kuendelea na kozi na nini na shule?
Hapana.
Ukutaka?
Nilitaka. Alikuwa ananisomesha alifariki kwa I felt sick.
Yeah, hiyo sio mwisho wa maisha, bado unaendelea, unaweza kuanza kujiendeleza mwenyewe.
Elimu sio shule tu, kuna elimu nyingi duniani. So unaweza ukaishia la saba ukaenda kusoma maisha. Unaweza ukaishia form 4 kusoma maisha.
Kabisa.
Sio elimu sio za chuo tu, sijui college wapi. Hiyo sio elimu pekee yake duniani. Elimu ziko nyingi. Zaidi ya nusu ya mamilionea wa Kariakoo wameishia form 4, wengine form 6, wengine hata hawajafika.
Wengine hata shule hawajaenda.
Lakini unasema hawana elimu, wana elimu, wana elimu ya biashara. Sisi tunafikiri kama wao ndo hawajasoma kwa sababu hawajaenda sijui UDSM, hawajaenda sijui Mzumbe. Elimu ziko nyingi duniani. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wewe kuishia form 4 kuanza kutaka kufanya kazi haimaanishi sio elimu.
Kwanza hii kupambana ni elimu, ni elimu kubwa sana.
Pia hiyo ni elimu. Umeelewa? Elimu sio iko tu. So sawa, so kesho bring a pen na notebook na kufanyia majaribio ya training.
Sawa.
Bring a pen na notebook. Fika hapa asubuhi saa 1 from 7 a.m.
Sawa.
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 Tutakufanyia majaribio for few days.
Sawa, thank you.
Sawa.
Yeah.
Pia watakupokea and then we'll catch up.
Sawa, thank you.
Yeah. Unakaa kidogo sana.
Kidogo mwisho.
Ah, ni mbali. Kule si ni gari moja.
Na magari ya nyuki
Mawili.
Namna kule. Mawili. Anaenda wapi?
wapi mpaka?
Hapa mpaka Mwenge, then Mwenge mpaka nyumbani.
Nafikiri kuna gari kule. Au ni upande wa pili wa Tabata. Sawa.
Haya, karibu.
Asante.
Kesho saa ngapi?
Sawa.
Ukiwa na nini?
Notebook na pen.
Yeah, moja tu, notebook moja na pen.
Sawa.
Haya, karibu.
Sehemu ya interview tunazofanya hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao mnafikiria kuja kwenye interview, nafikiri mkisikiliza vizuri kuna kitu hapo mtajifunza namna ya kujiandaa unapoenda kwenye interview, hata kama sio hapa, sehemu yote ambayo unatarajia kwenda kuomba kazi, unaweza ukapata tips za kukusaidia. Watu wengi waliokuja kwenye interview zetu wameenda kuomba kazi sehemu nyingine wakafanikiwa, wale ambao hawakupata. Maanake tunafanya interview na training.
Namna ya kujiandaa kwenda kwenye interview na vitu vingi ambavyo nafikiri nitakapokuwa napata time watu wanaokuja interview nitakuwa nazichukua hivi kwa ajili ya kukusaidia wewe ambaye unatafuta kazi, vijana ambao mnatafuta kazi maeneo mbalimbali, lakini kuna mistake mingi sana mnazifanya ambazo hamfundishwi shuleni huko mnakoandaliwa kuwa na hizo degree na hizo diploma, lakini namna ya kwenda kutafuta hiyo kazi ambayo umeisomea inakuwa ni changamoto. Yaani hiyo ni tatizo kubwa sana, kwa sababu walio wengi, vijana wengi waliokuja kwa ajili ya kuomba kazi, unaona wanakuja hawajajiandaa kabisa. Kwa hiyo lengo ni hiyo kwamba wewe ambaye unatafuta kazi, ukisikiliza, ukifuatilia hizi interview, kuna vitu utajifunza vikusaidie, ili unapoendelea kutafuta kazi basi ujiandae vizuri na ujue wao watu wanahitaji kitu gani, uhakikishe unavyo na uweze kufanikiwa. Hilo ndio lengo, tunawaempower vijana waweze kufanikiwa katika karia zao na fursa ambazo wanazitafuta au wanazokutana nazo. Wengine wanazikosa tu kwa sababu ya uzembe na ni vitu vidogo tu kwamba wanakuwa vijui. Sawa eh? Haya,